Na mtazamaji wa Matiya TV, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza habari ambayo imejiri hapa nchini kwetu Tanzania juu ya uteuzi ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo Julai 15 mwaka 2020, hususan katika ngazi za wilaya na mkoa kama hivi ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Paul Christian Makonda. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda amechukua fomu ya kugombea ubunge katika moja ya majimbo ambayo yanapatikana mkoani Dar es Salaam. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexander Pastor Mnyeti. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Paulo Mashimo Mkanza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Makanza alikuwa afisa mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Suleiman Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Deo Ndejembi. Hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea Matiya TV juu ya hicho ambacho kwa asilimia kubwa kimemgusa sana aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye uteuzi wake umeweza kusitishwa na amewekwa mtu mwingine ambaye ni Bwana Abubakar Kunenge. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Matiya TV. Achia maoni yako hapo chini, itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.